Ah.
Hapa kwa watu wa kale, juu natafuta huwa niko hapa na pale, na isipojipa mi nahamia Kitale,
Okay. Okay.
Wewe.
kaposho mil pale, napunguza ukware.
Okay. Ah.
Hey, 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 anaitwa The Baddest.
Anaitwa nani?
Mod.
Diamoda. Da.
Diamada is in the building. Karibu sana once again to Bomba la Sanaa.
Yeah.
Thank
Oh yeah.
Hapa ni nyumbani.
you so much.
I hope una feel uko nyumbani.
Najua kabisa hata si lazima unikumbushe.
Kabisa.
Ssaru, kuna ngoma alitoa na naipenda sana. I hope atapata chance ya kuiperform.
Yeah.
Inaitwa Rumba ya Ssaru. That was a very well written song.
Yeah. Kabisa.
Najua word for word. Hata yeye anajua.
Oh.
Ukiitisha nitakupea tu.
Oh yeah. Ssaru, kwanza tunafurahi sana wewe kuwa hapa siku ya leo.
Nimeitisha.
Thank you.
Nimekuwa nikicheki performance zako. Nowadays naona shughuli zimepanda, rate card pia iko sawa. Mara Taita Taveta, mara Kilifi, mara Mwea. Tuambie, how is the mara Uganda, mara Tanzania.
Mara Uganda.
How is the rate card right now and industry inakupeleka aje huu mwaka ukiwa unaisha?
Atu complain wana comply.
Ha!
Yeah.
Ah, ah, ah.
Ukini kuna back nitakupea front. Hey, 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 hey. Atumesemaje?
Siwezi complain juu wana comply.
Oh my goodness.
So, yeah.
Yeah.
As it should be.
At the end of the day, yeah, mi na appreciate the fact that kuna watu wanaelewa. Okay, sio wote. Kuna wale tu lazima wanataka kufinya wasanii, but na appreciate kuna wale promoters wenye ukimpea quotation yako, umpe breakdown ya kila kitu, like umwambie I need this and this and this and this, wana provide bila hata second thought, unajua.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
But kuna wale wako like, oh, hata basi ukikuja utajisort food, oh, sijui utajisort transport mwenyewe, kulala utajisort mwenyewe.
Yeah. Kulala. Yeah. Oh yeah.
But so far nalipwa vizuri, nashukuru, shows zinakuja, Mungu anasaidia.
Yeah. Kabisa.
Mungu anasaidia kweli.
Yeah.
Umefanya kazi sana na Mavo on the Beat. Uhusiano wako na Mavo ni upi?
Well, vibe zina click vibaya sana and I love the fact that ni mtu mwenye nikikaa naye anifanyi ni feel ni kama mbaya ati this is professionally, like we are supposed to be, it's supposed to be strictly making music.
Yeah.
Ni mtu mwenye in between work mnaweza joke, mnaweza fanya nini. Saa zingine hata mnajisahau kama mko kazini ndio mnarudi kwa vibe. So ni mtu ambaye tuna click naye vizuri sana.
Yeah.
Ni mpatient, saa zingine unaweza enda studio vibe ikose kukuja.
All right.
Ni mtu anakuambia sheki, si lazima tu force leo, come round two.
Yeah.
Yeah.
So yeah, I love the fact that ni mtu pia mhumble, alafu so far tuseme ako na mkono wenye unaweza ana bless hits sana.
Yeah. Kabisa. And something ambao umesema, manake hapo kwa mpeshen nilikuwa nimesikia karibu ni mpenzi. Nimesikia mpeshen nikadhania karibu useme ni mpenzi. Now, during the album launch ya Mavo ilikuwa hapa Nairobi, si ndio? I saw a certain clip ambayo ilikuwa inaenda viral ukisema kwamba Mavo sio mtoto wa kawaida bali ni anajua.
Yeah.
Ile statement ambayo uliifunga during that album launch, nataka leo tufafanue for the first time because Mavo was here akasema wewe ndio utasema mwenyewe na umepata chance ya kuja hapa. Ile statement ilimaanisha nini?
Basi hata mna overthink kweli.
Oh.
Yaani hata mna overthink kweli. Sio kwamba ati tuna mahusiano yoyote ya kimapenzi ama nini.
Okay. Yeah. Yeah.
But yeah, I was only talking about the chemistry.
Yeah.
Yeah, lakini ati sio kwamba ati tuna mahusiano yoyote ya kimapenzi. Ah ah.
Yeah.
Ah ah.
All right.
Napenda sana verse yake kwenye Pombe remix. That is Nawacha Pombe yake na Kushman.
Yeah, na Kushman.
Nigusie kidogo, napenda sana hiyo verse yako.
Na wacha pombe bado sitaki kudedi, nimepoteza figo maini na mashemegi.
Okay.
Pombe ilifanya niwe penki yenyeji, nilikunywanga gin kanilalishia jegi.
Pombe sipendi, naiweka pendi.
Naiweka pending.
Mukuchu hii weekend.
No spending.
Ai, hey, Mukuchu.
Ah, mimi nangoja Ssaru anisign.
Ssaru, tuko wawili hapa.
Tuko
Tuko
Ai, ai.
wawili.
wawili hapa sasa.
Napenda hii.
Lakini ningependa kujua kutoka kwako Ssaru.
Yeah.
We have not seen a lot of female rappers out there. Hakuja kuwa na rappers tajika wa your gender, our gender.
Yeah.
Why do you think that is so?
Well, I can't really say, but I think kuna watu tu wako na talent na wanaogopa ku come out. Alafu also I think, well, unajua kuchoose music itself as a career too. We?
Oh yeah, so rahisi.
Ama art tu, art as a career sio rahisi, unajua.
Yeah. Yeah.
So kuna watu wengi wako na hiyo fear, but the most important thing ni kuwa encourage tu wajitokeze, kwa sababu siku hizi hata unafikiria kufanya collabo na female artist, but kabla ufikirie mmoja unazunguka sana ukijiuliza nitafanya ngoma na nani, unajua.
Kweli.
Yeah.
So manze waongezeke, tukue wengi, yeah.
Yeah. Before we even talk about your brand new song that is Kamkora ambayo inafanya poa sana, I want to hear from you. Maanake kumekuwa na issue nyingi sana za wasanii wa nchini Kenya ambao wanasema kwamba kuna shida ya kucheza muziki wa Kenya. Already Eric Omondi amefikisha the 75% Bill kwa parliament. I want to hear from you. Uko kwenye Afrima Awards mwaka huu.
Yeah.
Kabisa, I saw it. Kwanza hongera sana.
Thank you so much.
Your point ni gani kulingana na Eric Omondi, the whole issue ya kucheza muziki wa Kenya pamoja na kuita wasanii wa nje ya Kenya kuperform nchini?
Well, the fact that wasanii wengine wa nje wanaitwa huku kuja kuperform, mi sioni shida na hiyo, because at the end of the day pia mimi itafika siku yenye nitakuwa naenda kwa nchi zao kwenda kuperform, unajua.
Oh yeah. Yeah.
Siwezi wakati nakuja kwa nchi ya mtu kuja ku make a living, nasikia mtu fulani ana fight about.
Yeah.
So personally I think well, Kenyan fan base is watu wamechanganyikiwa tu huko, unajua.
Oya, anaitwa Diamoda.
It's really tricky. I mean, huku huwezi jua, wewe unaweza toa ngoma ukijua wawa hii sasa ndo yenyewe.
Okay. Yeah.
He, ukitoa unaenda kuisikiza mwenyewe na familia yako.
Yeah.
You'll be shocked.
Kabisa.
So like but I think unajua pia ni process. Wakenya I think tunaendelea kulearn pole pole.
Oh yeah.
I think itafika tu time yenye tutalearn ku appreciate our own. Juu kuna vitu zingine zenye tulikuwa tuoni kwa industry,
Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
siku hizi tunaziona. Hatukuwa tuna support content creators. Siku hizi sasa sahi ndo ma number one ku support content creators.
Yeah.
So I think kutakuwa tu na evolution slowly by slowly tu, watu watafunguka akili.
Kabisa. Yeah.
Na pia in case labda kuna kitu labda hatufanyi right, tutajua tu with time.
Yeah.
Yeah.
Indeed.
All right.
Wanasemanga October, November na December ni kama Friday, Saturday na Sunday.
Saturday and Sunday.
Ndio weekend.
Yeah. Ni miezi ya kupata pesa.
Yeah.
We're into the festivities. Ningependa kujua kutoka kwako Ssaru, do you believe in Christmas?
Well, hata sijaifikiria kama na believe ama si
Good one.
Ssaru ni Mkristo.
believe.
Are you Christian?
I am pure Christian, but well, mi
Yeah.
Aha.
celebrate.
Yeah.
You celebrate Christmas.
Najua iko, but sijai keti chini nikaona ni kama ni kitu
Basi,
Kwa hivyo,
serious.
even before mfanyie hiyo challenge nataka kumfanyia. Remember, Ssaru is the new member in the Blue Tick Association of Kenya.
aha.
Yeah, is the new artist ambaye alipata Blue Ticks huu mwaka. And we appreciate, by the way, how does it feel to have a blue tick on Instagram?
Hey.
Tuambie. Yeah.
We are honored to be in the presence of greatness.
Woo. Ow, woo. Woo.
I mean, well, sahi unajua sasa naweza text, kuna watu naweza text courageously, unajua.
Okay, Ihana Tiwa Savage.
Sahi at least nikitext Flaqo hata nilenga.
Ah. All right.
Aha.
So Bansi and I tukupatie challenge ambayo you will face that camera, all right? I believe that's your camera.
Okay.
Then you will do this challenge ambayo Bansi ata introduce.
Yeah.
So Bansi, let's go.
Challenge ni rahisi sana. Nimesema October, November na December ni kama Friday, Saturday na Sunday.
Yeah. Yeah.
So we're into the festivities. Amesema ana celebrate Christmas.
Yes.
Kuna ngoma inaitwa Feliz Navidad. I'm sure umesikia.
Navida. Yeah.
Tupe lyrics kidogo tu, Ssaru peke yake.
Songea kamera. Yeah.
Ha, mko sure?
Tuko sure.
Yes, twende kazi.
I mean, Kenya tu najua, Kenya nimehonga nikisikia.
Imba tu tunajua.
Tuimbie tu Feliz Navidad.
Imba tu ya.
Tuimbie yenye wewe usikie.
Hata sikuwa najua nasemanga Feliz Navidad.
Twende kazi, twende kazi, twende kazi. Before we introduce Kamkora.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ah, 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 ah.
Twende tusonge, eh?
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
We, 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 we.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Ssaru ako sawa.
Thank you so much, Ssaru, tunashukuru sana mazee.
Sawa, sawa.
So huu wakati ambao tungependa kupatia chance hii uweze kuintroduce your brand new song that is Kamkora, alafu tuambie mitandao ya kijamii, social media, Instagram, Facebook and Twitter, na upata wapi?
Kamkora.
Kwa social media zangu zote utanipata at Ssaru. Yeah, just Ssaru, double Saru.
Yeah.
YouTube Ssaru and nini ingine umeniambia niseme?
Twitter, TikTok.
Yeah, Twitter Ssaru, Facebook, TikTok ni Deamoda. Wa Ssaru Deamoda.
Yeah. Oh yeah. Kabisa. Basi, so tulaunch ngoma ya Kamkora from Ssaru Manyaru.
Ssaru wa Manyaru.
After that, guess nani wako in the building? The society.
The society.
Tunakaa chini na nani? Baba Otis. Tunakaa chini na nani mwingine? Tunakaa na Otis mwenyewe.
Aha.
Yaani wote tuko na the society ya 411 iko in the building. After this song, Kamkora by Ssaru, will be introducing the 411 society, si ndio? Twende kazi.
In 5, 3, 1.
4 2 1 DJ.